Of economics, there is the principle of diminishing returns. Ukachukua ile tauli ukaitia katika maji, ikamue vile utakavyoikamua, lakini mwisho ukaikamua zaidi, itakatika ile tauli, haitoi tena maji.
Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako.
President Ruto, sack these people, otherwise serikali yako sasa hata small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya.
You serve the people of Kenya, those are your bosses, they are your employers. Dignify them by the way you address them. Even when there are challenges, remain calm and steady and address problems in a humane and humble manner.
We do not want a quarreling government. Hatutaki serikali ambayo inagombana na watu na wenyewe nini, hapana. We want to have a government that is focused. There may be differences of opinion, but we should not quarrel.
Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri, lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima.
Wakati Ruto alikuwa anachukua serikali, lita moja ya mafuta ilikuwa 80. Sasa ni 250. Sasa hii ni 250. Tunataka mafuta iteremshwe.
Government also should look into the issue of prices of food commodities. They should lower. Another shock that I personally got this week was that when I came from Nairobi with my V8, I fueled the car. To my shock, I used to fuel it at 12,000. It went to 20,000.
Pia nasikia wanataka kuongeza taxation tena. Waliongeza juzi tukakataa tukashindwa. Wanataka kuongeza tena.
Do you think even if I'm rich, I wouldn't afford it? It will be very difficult even to move, because you must think seriously before you make a move.
Hurumia hii wananchi. Hii ni maasulas wale unashughulikia, wahurumie. Na upunguze bei ya unga, upunguze bei ya maisha.
Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na iko shida Uganda, iko Tanzania. Hii si shida ya Rais William Ruto. Sasa wanamtupia mawe mtoto ya mwenyewe. Hata huyu William Ruto, kwani hapana mtoto ya mama?
And I and my brother Moses Masika Wetangula, we have made it very clear that anybody who is moving around peddling falsehoods, peddling fitina, close that shop. Funga hiyo biashara kwa sababu haitanunulika.
Our unity must matter. Tuende direction moja. Wale ambao mna biashara ya unafiki ya kusema ya kwamba ukitaka uwe mzuri lazima Musalia na Weta wasitembee pamoja, hiyo ni kazi bure, because we are together.
We are tired with these unity rhetorics. Hamwezi kuwa mnaongea mambo ya unity before elections. Mnapigiwa kura, mnamaliza, mnaongea unity. Tena kura inakuja, mnaongea unity. Saa hii watu hawakuli unity. Tunataka vijana wetu wa mkoa wa Magharibi waingie kwa jeshi, waingie kwa polisi, wamama wapewe mikopo, barabara zetu ziundwe. That is the discussion we want to put across. Tuingie kwa chama kimoja, chama cha Rais William Samoei Ruto. Sababu haiwezi kuwa kwamba mchana mnasema mnaunga mkono Rais William Ruto na mkirudi nyumbani mnapiga chama chake vita. That is hypocrisy.
Sisi wachache waliopigwa kiboko kule ODM hatuogopi, kwa sababu historia inaonyesha ya kwamba ukipigwa kiboko ODM, your star rises.
Mi naona kila chama iko hapa, si ndio? Ingekuwa huko kwetu sasa ningekuwa nimekula kiboko.
We are going to support the government of Daktari William Samoei Ruto kwa sababu mambo ya bottom up economic transformation agenda inatilia mkazo mambo ya ugatuzi.
Sometimes kama utembei unaweza fikiria your problems are just your problems in your village. His problems are worldwide. Kwa wale ambao wanatembea. Ukienda London, mafuta ni almost 400 per liter.
Kila Mkenya ni shareholder. Ha? Mkenya wote ni shareholder katika serikali Ya William Samoei Ruto, na tunataka tukisonga mbele tusonge pamoja.
Hao makatelo wameshikana, wanazunguka kila ofisi kwa sababu mimi wameshindwa na mimi kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis, kwa sababu tumesema KPCU ambaye ni ya wakulima ifufuliwe, kwa sababu hawa private millers wanakula mheshimiwa mara tatu. One, wanachukua wanasema 35% ni milling losses and you are not there kuangalia. Number two, grading ile ya AA wanasema ni ile ya chini. Number three, wanapeana bei baya, na wakipeleka kahawa Ulaya hawasemi ni grade hii na hii, yote wanauza bei moja, lakini sisi wanatusumbua. Mimi nimeng'ang'ana na hii watu na niko tayari.
The soapbox there, of course, giving you the gauge there of the political tone and tenor of the country.